Ujenzi huu una nafasi kubwa ya kwenda kusaidia katika ujenzi wetu wa mustakabali mwema wa kujenga mtandao wetu wa kilimo na uhifadhi wa chakula na vitu vingine ndani ya nchi yetu. Kwa kweli nimefarijika sana. Maeneo yote tuliyokwenda, almost kuna kazi ya kufanya serikali, kuna kazi ya kufanya wananchi, lakini pia kuna kazi ya kufanya wizara. Penda kutoa miongozo hii kwamba kila mmoja atekeleze wajibu wake. Serikali tutatimiza wajibu wetu, wizara simamieni huo wajibu ambao wananchi wanaohitaji, lakini na wananchi na wao watimize wajibu wao. Nitoe ombi kwa ndugu zetu wa Umoja wa Vijana. Eneo hili la kilimo lina fursa nyingi sana sana. Tumetembelea kilimo, tumetembelea mifugo. Kila tulipoenda tumekuta fursa nyingi zipo. Nadhani kuna haja kubwa, Mheshimiwa Waziri, kuwaunga mkono hawa vijana, lakini kuwaelimisha wakajua fursa zinazopatikana kupitia Wizara ya Kilimo. Kila mmoja anasubiri ajira itoke ya vikosi, ajira itoke ya serikalini huku aombe ajira ya kukaa ofisini, lakini hatuwezi kuwaajiri watu wote, lazima wengine wajiajiri kwenye maeneo mengine. Kama hapa leo kuna vibarua, hapa leo kuna mafundi, hawa hawajaajiriwa serikalini, lakini wamejiajiri wenyewe kutokana na taaluma yao. Kwa hiyo ni ombe jambo hili lifanyike, tunaweza tukawasaidia sana vijana wa Zanzibar kubadilisha mindset yao, lakini kwenda kujitokeza katika maeneo mengi ya kilimo na mifugo ambayo yataweza kuwasaidia katika maeneo mengi. Mheshimiwa Waziri, nimeona faraja kubwa, na mimi nikuhakikishie kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano, tutaendelea kusaidia na kutoa mawazo kwa pale panapostahiki kuhakikisha zile juhudi zinaendelea. Ni imani yangu kwamba tutaweza kufanya vizuri kwenye kilimo, tutaweza kufanya vizuri kwenye mifugo. Hatua tulionayo tunaweza tukapiga hatua kubwa zaidi, na dalili hizi zipo na zimeonekana. Na kwa juhudi hii inayoendelea, naamini tunaweza tukafika mbali na hatimaye kilimo chetu sasa badala ya kuwa kilimo tulichokizoea, lakini sasa kikawa ni kilimo cha biashara zaidi. Naamini tunaweza tukalima, tunaweza tukafuga na tukapunguza mahitaji ya kuimport kila kitu kutoka nje. Naweza tukapunguza ule uwiano mkubwa, tukahakikisha vitu vingi vinapatikana hapa. Muhimu nimesema kule nilikotembelea, muhimu ni kwenda na standard za kimataifa. Tuna mahoteli mengi ya utalii, wanahitaji mboga mboga, wanahitaji vitu vingine, lakini hivi vyote vitaendana na standard. Tukiwa low standard havitafiti kwa consumption ya huko ambako tunataka kwenda kuvitumia, lakini tukiwa na standard inayokubalika, maana yake wale wenzetu tutawapunguzia gharama, watapata vitu vizuri kwa bei nafuu na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo naomba kila mkurugenzi kwenye taasisi zetu hizi aende aka work out haya maneno, alafu kila mmoja aone anaweza kuboresha vipi ili tuweze kwenda katika hizi standard tunazozikusudia.